Rais Donald Trump wa Marekani amegeukia kwenye njia anazoona kuwa zenye ufanisi ili aweze kuchaguliwa tena katika uchaguzi wa mwezi Novemba. Trump hajatangaza vita dhidi ya nchi za nje, lakini ametangaza vita dhidi ya watu wake. Hayo anasema katika maoni yake mwandishi wetu Ines Paul aliyeko Chicago nchini Marekani. Zainab Aziz anatusomea maoni hayo.
Mambo siyo mazuri kwa Rais Trump. Maambukizi ya virusi vya korona yameiva Marekani. Watu zaidi wanaendelea kuambukizwa. Majokofu ya kuhifadhia maiti yamejaa kwenye kila hospitali. Hata hivyo, Rais Trump bado anashikilia kwamba yeye sio wa kulaumiwa, na hata amevuka mipaka na kuwaambia watu wake wanywe dawa za kuulia vijidudu ili kujihami na maradhi ya COVID-19. Mpaka hivi karibuni tu alikuwa anabeza ushauri wa kuvaa barakoa. Msimamo wake umewakasirisha sio tu wapinzani wake, bali hata wale wanaomuunga mkono ndani ya chama chake cha Republican wameanza kulegalega. Mshindani wake wa chama cha Democratic Joe Biden amezidi kuimarika kutokana na kila ripoti juu ya maambukizi ya virusi vya korona. Sasa Biden yuko mbele katika uchunguzi wa maoni licha ya Trump kuyaita matokeo ya tafiti hizo kuwa ni ya bandia. Lakini hata yeye mwenyewe anayeiangalia dunia jinsi anavyotaka, sasa ametambua kwamba itakuwa vigumu kurejesha umaarufu hadi hapo itakapofikia mwezi Novemba. Hali ya uchumi inazidi kuwa mbaya nchini Marekani kila siku na imekuwa dhahiri kwa kila mtu, na hakuna njia kwa utawala wake ya kutenga fedha zaidi ili kuweza kuepusha hali mbaya. Mpaka sasa amekuwa anaitupia China lawama, lakini mkakati huo hautamsaidia kushinda uchaguzi. Marais wengine walianzisha vita vya matumaini ya kuwaunganisha Wamarekani. Mfano wa hivi karibuni ni Rais George W. Bush kwa matumaini ya kuchaguliwa tena. Donald Trump amechagua njia tofauti. Anatumia kila wasaa kugeuza wasiwasi wa Marekani kuwa hofu. Kwa kufanya hivyo, anazidi kuigawanya nchi bila ya kujali athari kubwa zinazosababishwa na hatua zake. Trump anaendelea kuchochea ushari ili baadaye ajifanye kuwa mwokozi. Huo ndio mkakati uliomwezesha kushinda uchaguzi wa mwaka 2016 na sasa anataka kutumia mbinu zile zile. Kulingana na Trump, watu wengine ndio hatari, wao ndio wanaobeba lawama na kwamba yeye ndiye mwenye nguvu ya kuwalinda wale wanaomuunga mkono. Ni mkakati rahisi, lakini unafanya kazi katika nchi iliyopoteza dira ya moyoni. Unafanya kazi miongoni mwa wale waliokuwa na ndoto ya Marekani, hasa wakati ambapo nguvu ya Marekani kama dola kubwa kabisa la dunia inafifia. Donald Trump ametangaza vita dhidi ya watu wake. Amepeleka wanajeshi kulinda sanamu na kumbukumbu. Alitoa amri ya kupeleka askari kwenye miji kadhaa ambapo maandamano ya kupinga ubaguzi wa rangi yamekuwa yanaendelea. Trump amesema hali katika miji fulani ya nchi yake ni mbaya kuliko hali ya nchini Afghanistan.